Nakuya kuongea na wanamuke leo, nakuya kuambia wanamuke kisi utaweza kufurahisha mume wako. Nyumba ziko zinabomoka sana, wanaume wako wanaenda nje, wanapita nyuma nani wanamke wao hawakamate mzuri sana, ndo shida inakuwaka. Tutaweza na kuendelea maombi, tutaombea wanaume, lakini tunapashwa na kama tukue na kazi tunafanyaka nyumbani, tuoneshe mume anakuwa kama mume kweli. Ndio vile leo sasa kinileta hapa leo niongee na tuongee kuhusu hivyo banamuke. Sasa hapa niko nataka nikuye niwaambie kitu banaume banapendaka. Banaume banapendaka mwanamuke anakuwa na usafi.
Chantal Hakiza TV, television nzuri kwa familia yenye furaha. Chantal Hakiza TV, television nzuri kwa familia yenye furaha. Chantal Hakiza TV, Chantal Hakiza TV.
Habari zenu. Huyu ni Mama Chantal mko naongea hapa naye. Nakuya hapa niwasalimie tena na pia hapa tuongee. Channel yangu inakuwa Chantal Hakiza TV. Unakuwa na social media zingine, inakuwa na Facebook na Instagram. Facebook yangu, page yangu inakuwaka Chantal Hakiza TV. Utaweza kunifata kule, utaenda kule utalike my page. Utaenda kule utalike ile nani page. Kama like page utaweza kunifata kwa kila kitu chote kinakuwaka kule ku Facebook. Na kuwaka na Instagram, Instagram yangu ni Chantal Hakiza. Utaenda kule nako utanifata kule. Sasa nakuya hapa tuzungumze leo, nakuya kuongea na wanamuke leo. Nakuya kuambia wanamuke kisi utaweza kufurahisha mume wako. Nyumba ziko zinabomoka sana, wanaume wako wanaenda nje, wanapita nyuma nani wanamke wao hawakamate mzuri sana, ndo shida inakuwaka. Tutaweza na kuendelea maombi, tutaombea wanaume, lakini tunapashwa na kama tukue na kazi tunafanyaka nyumbani, tuoneshe mume anakuwa kama mume kweli. Ndio vile leo sasa kinileta hapa leo niongee na tuongee kuhusu hivyo banamuke. Sasa hapa niko nataka nikuye niwaambie kitu banaume banapendaka. Banaume banapendaka mwanamuke anakuwa na usafi. Kukuwa na usafi ni kusema kama kumwili wako, kukuwa na usafi kumwili wako, kukuwa na usafi nyumbani. Kama unakuwa na mwanamke ukuwa na uchafu mingi sana nyumbani, banaume hawapendake hata kidogo. Ukuwe na usafi, wewe unajisafisha wewe mwenyewe, ukuwe mwanamke wa kupendeza, mwanamke wa kuvala mavazi ya mzuri sana, mwanamke wa kuonekana kama anakuwa kama mwanamke mwanaume wake anamuonaka na yeye anamjishimia. Kitu utaweza kufanya, utaweza kunani kutia makeup kama hivi niko naisha fanya. Utaweza kunyorosha nywele, utaweza na kusuka nywele kama uonekane mzuri. Hanakuka na vitu mingi utaweza wewe kujifanyizia wewe uonekane mzuri. Kama huweze kufanya makeup, kujipagala nani mudomo, kujipagala nani mumacho kama tilo hivyo hivyo. Kama huweze kuvifanya hivyo, utaweza kukua na weye unajisafisha wewe mwenyewe.
Unakuwa unaoga kuisha, unaisha kunani, unamaliza kuoga, ujitilie nani mavazi ya mzuri, kama ujipagale, kama ni kapudre, kama ni nini, uonekane mzuri. Kama mwanaume anafika nyumbani na kuonaka nasemaka sasa huyu njoo nani mwanamke wangu, nampendaka sana. Na yeye hataenda nje kama hutie produit mkichwe, kama ufanyake hivi ni kuna unafanyaka, utaweza na kukata nani nywele zako kidogo. Hapana nani vile vya kutia nani mavitambalo mkichwe, hapana. Tengeneza nywele zako, utaweza kuzichanua uonekane mzuri. Niko namwambia na watilia nani siri, njo banaume banapendaka sana. Kila mwanaume kama natokaka wapi, kama ni nchi wapi, anapendaka hivyo. Chengine banaume tunapaswa tuwakamate mzuri mukitanda. Hicho kitu kinakuwaka muhimu sana. Wengine wanapitaka nyuma kama vile unakuwaka nyumbani, we mwanamke ukamate mume wako, kama mnafikaka mkitanda unasema mimi nachoka, mimi sitaweza, kama ni nini, mtaweza kuzungumuza na kusikiaka utaweza kuchoka, unakuwaka na weye mtu. Lakini mwikale chini muongee, muangalie kama mtaweza kufanya nini. Na hivyo kama nani viwezekana, na shetani taweza nani kufanya vile. Kama shetani nataka kuna nini kuwa mume wako, itakuwa inaisha nani vunja mwili wako, usi unaisha nani mwili unaruma, unaisha choka kila siku. Ni kuomba Mungu, Mungu njoo yeye ataweza kufanya kila kitu chote. Huo Mungu muombe, umwambie Mungu nipatie nguvu, nikamate mume wangu mzuri hapa mkitanda. Sasa wanaume wanapendaka mkitanda, wanaume wanapendaka chakula. Wanamuke naisha wambia, nilisha nanifanya video nyingine ya Mkirundi na Kinyarwanda na Kiingereza. Banamuke bamoya wako naniambiaka, oh, tunatumika, hataweza nani kupigia mwanaume kila siku. Na weye kwa nini unafanya, kwa nini unasemaka hivi? Unataka nani wanaume wetu batukatale? Nasemaka sitaki wanaume wawakatale. Niko nawaambia kwa kweli, mwanaume anapendaka chakula. Na chakula kinakuwa nani? Kinakuwa kile kinapigwa saa hiyo. Kama unakuwa na chakula kinishapita nani masiku mbili mfirigo, siku tatu mfirigo, unajiwaza nani mwanaume atazikula? Ataenda kujikulia nje. Na hivyo kama atakutana na mwanamke wengine ataweza mpatie nani chakula, naisha piga ugali kule na sombe kama ni nini na mboga na nyama, hivyo anampatiaka. Anaisha mkamata. Ni mzuri tujue wanaume, niko nawapatia asili, wanaume wanapendaka kukula, mupigie chakula mwanaume. Na chengine, mwanaume unapaswa ujishime mwanaume wako, mume wako umujishime sana, banapendaka sana. Hakuna kuzalawa nani mume wako. Kuzalau anakuwa na vitu mingi utaweza kufanya, unazalau mume wako. Utaweza kufanya kama nani mume anaingia nyumbani, kama anaisha ingia nyumbani na kuonyesha kuwa na shida naye, ema anafika kule kumlango, na weye unaanza sasa vya kwako. Unasema, hey, weye ulinifanyia hivi, ulifanyaka hivi, ulifanyaka hivi, huku ni naomba msamee. Hey, mwanamke, hapana kufanya hivyo vitu. Mwanaume kama anafika nyumbani, mkaribishe mwanaume, umletee kana mbili, kuisha nani avule biato, kuvula biato, ikale chini, uzungumze naye, muulize mwanaume vilikuwa wapi nani hapo nje vilikuwa kaye. Mzungumuze polepole. Kuisha umwapatie chakula, anishamaliza nani kukula, anaenda kuoga, nyuma ya kuoga anaisha ingia mkitanda. Mnaanza sasa, kama una nani, unamsogea kidogo, unamsogea kidogo. Sasa unaanza namuuliza, mume wangu alikuwa kabitu, nataka nizungumze na weye. Kama nakutika nataka kuzungumza, mzungumuze. Kwa kuisha mzungumuze, kama nani watoto wanisha lala, mwe mko wawili, Mwikale sasa mzungumuze. Hakuna kumdharau mbele ya watoto. Hivi kwake mzuri. Wanaume hawaipendake hata kidogo. Patia mume wako mapenzi. Mpatie mapenzi, mapenzi. Mupende. Umpatie mapenzi. Mapenzi ni nini? Utaweza kumfanyizia kitu nyumbani, utaweza nani kumfurahisha mkitanda, utaweza kufanya nani kumpigia chakula, utaweza kumfanyizia kitu chengine nyumba. Kama natokaka nyumbani, atasema mimi nitarudia nyumbani siku gani? Kama ni saa ngapi nitarudia nyumbani niende kuangalia mke wangu. Unaona? Hapana mwanamke kama mwanaume kama anafika nje anasema eh bana, naisha toka ile nyumba, naisha ichoka. Ule mwanamke ni bala. Unasikia? Hivi kwake mzuri. Ni mzuri mwanaume atoke nyumbani, yeye akanasema eh bana, nitarudia siku nani saa ngapi kule nyumbani. Wanamke tuendelee kupenda bababa wa nyumbani. Na kitu chengine, kama hanakuwa na shida nyumbani, hapana we mwanamke kuanza kutombokea mume wako, unaanza unamtombokea, eba unamdharau mbele ya watu, unamdharau kila siku, nini hivyo. Wanaume hawapendake hivyo vitu. Kama unamfanyizia vile, bana atakuacha. Atakuacha na shetani naisha shimama hapa nje. Shetani iko naisha shimama hapo nje. Iko nakamata wanaume wa watu. Tukamate wa bwana wetu mzuri sana. Kama anakuwa kashida, ebana, unaona kashida na kuya kama nani anakupita nyuma na wewe unaisha fanya kila kitu chote, lakini anakupita nyuma. Mutilie magoti sasa. Njoo saa sasa ya kuomba Mungu. Muombe kwa Mungu. Mungu njoo yeye wa kwanza ataweza kufanya kitu chote weye mtu huweze kufanya. Ndio vile sasa nilikuwa hapa leo tuongee, naisha wapatia masiri mingi. Kama utaendelea kufanya hivyo vyote vitawezekana. Naishaongea na wanawake wengi sana, tushaongea na waambiaka hizo siri zote za kufanyaka nyumbani, bana wanavifanyaka. Na wanamke tuanze kuombea wanaume wetu. Tuanze kuombea mwanaume. Kama mwanaume anatoka nje, umuombee Mungu yeye amulinde hapo nje. Shetani anaisha kuwa hapo nje, mashetani anaisha shimama hapo nje. Ndio vile sasa madivorce anaisha kuwa mingi sana. Tuombee mabwana wetu kama wanatoka nje, malaika aende nao mpaka warudi nyumbani. Asanteni sana, ndio vile nilikuwa kanavyo rohoni leo tuongee wanamke. Sasa nyuma hii video tafanya na nyingine ya kuongea na wanaume. Asanteni sana. Utaweza kunifata kama unakuwa na swali, utaweza kunifata nani ku Facebook yangu page inakuwa Chantal Hakiza T, na kuwa na Instagram inakuwa Chantal Hakiza. Utaweza kunifata kule. Kama unakuwa na swali utaweza kuniandikia, tutaongea vya mingi. Vitu siongea hapa kuna ni ku YouTube, tutaongea kama utaniandikia swali yote nakuwa nayo nitaweza kukujibu. Asante sana, Mungu awabariki. Kwa heri. Ilikuwa Chantal.
Chantal Hakiza TV, television nzuri kwa familia yenye furaha. Chantal Hakiza TV, television nzuri kwa familia yenye furaha.